Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu tufungeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, tunaendelea kama ambavyo tumetoka kuzungumza siku ya jana kuhusiana na vyakula katika iftar. Iftar nazungumzia katika wakati huo kufuturu, baada ya kuwa watu wamekunywa soda, wamekunywa maji na wamekula tende. Sasa vile vyakula vile vya jumla yake nazungumza. Kwa hiyo nimetoa mfano mmoja jana kwamba pengine unaweza kuwa umetumia chapati ukawa umekula na nyama, huo ukawa ni mfano mmoja, au ukawa umeongeza pia na mchicha kwa pembeni, ukawa umeongeza na matunda kwa pembeni, hiyo ni mfano mmoja. Lakini unaweza ukawa umeamua ukichukua katlesi tu peke yake ukawa umeweka na maharage, yani hii ni chakula tosha kabisa, ambapo unaweza ukala na ukawa umeshiba na hakuna shida yote. Binadamu sisi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuweka, haya matumbo yetu tulionayo, matumbo yana shukurani sana, ila sisi tunayasema vibaya kwamba matumbo hayana shukurani, lakini tumbo lina shukurani. Kwa sababu gani? Tumbo la mwanadamu ukichukua hata jiwe ukaliingiza katika tumbo, tumbo linaridhika, kwa sababu tumbo inachokihitaji yenyewe ni kuona kuna kitu kimeingia katika tumbo, kwa sababu mechanism ya mtu kusema ameshiba inatokana na stretching of the muscles. Yani zile tumbo ikistretch, ikitanuka kidogo, inatuma message kwenda kwenye ubongo, kwenye satiety centers katika ubongo, kueleza kwamba kuna kitu tayari kimeingia katika tumbo, na tumbo likishasema hivyo manake mwili unasema sasa huyu mtu kashiba. Kwa hiyo chochote utakachokuingiza katika mdomo kikaingia katika tumbo kinatosheleza kuiliambia tumbo na mwili wako kwamba sasa huyu mtu kuna kitu kaingiza katika mwili wake. Kwa hiyo haina haja ya kula vyakula vingi sana ukaviweka katika mwili wako kiasi ambacho ukasema mpaka mtu mwingine anapembewa. Yani unamkuta mtu subhanallah ametoka hapo anasema naomba mnipepee, kwa sababu yani ndio mwezi wa kula. Yani mwezi wa Ramadhani watu wameweka ndio mwezi wa kula. Amekaa pale anaanza kupepewa. Mwingine anasema naomba uchukue na mwiko kabisa uniondoe chakula changu, kwa sababu mtu ameshiba kiasi ambacho mpaka anashindwa kunyanyuka. Hapana, haifai katika mwezi wa Ramadhani. Tule kidogo, yani kula kidogo katika mwezi wa Ramadhani ili uweze kupata nguvu za kuweza kwenda kufanya ibada. Sio ule sana mpaka kiasi ambacho unashindwa kutembea. Hapana, haifai. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani unaweza ukachagua chakula chako. Kwa mfano ukasema leo bwana, mimi leo mnipikie, au kipikwe labda ni tambi tu peke yake. Imepikwa tambi, labda umewekwa na njegere. Hii inakutosheleza kwa sababu tambi ni carbohydrates na njegere ina aina nyingi sana ya protein ndani yake kuliko kuchanganya sasa hapo. Au hata pengine umeenda sana umeongeza aina mbili tu ya mboga, kwamba labda umeweza kuweka njegere na ukaweka na nyama, kwa sababu utakuwa umepata protini inayotokana na mimea, lakini umepata na protini inayotokana na wanyama. Kwa hivi vinaweza kujenga mwili zaidi kuliko kutumia vyakula vingi vya aina moja kama ambavyo nimezungumza. Yani ukichukua katlesi, ukachukua kababu, ukachukua sambusa, ukachukua na tambi, ukachukua na wali, hivi vitu vyote hivi ni aina moja ya chakula. Lakini ukachukua vingine vyote vile ambavyo nimevitaja, yani maharage, ukachukua na samaki, ukachukua na nyama, yote hivi pia ni aina moja ya vyakula. Kwa vyote hivi ukisema unakula kwa pamoja, unakuwa unajiongezea tu mrundikano wa vyakula mwilini mwako na unakuja kuongeza uzito tu katika mwili wako. Hakuna chochote ambacho cha maana utakachopata kikubwa zaidi ya kuongezeka tu uzito katika mwili kuliko ile hali ya kawaida. Kwa hiyo ni muhimu sisi kwa kweli kuelewa kwamba tujitahidi sana katika kuchagua aina ya vyakula tunavyokula katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tuweze kupata afya inayokusudiwa hasa baada ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Naomba leo niishie hapa ili kesho inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuendelee kuzungumza katika mada zingine zinazokuja hapo mbeleni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani.